Tena mume wangu. Hapa hivi. Limeleta tangia muda gani?
Toka usiku.
Nisi pole.
Asante. Asante mke wangu, naumia tumbo linanisumbua.
Pole mume wangu, nataka tuende hospitali.
Sasa kama tukienda hospitali na yenyewe iliyopo ni ndogo tu.
Sasa mume wangu, kukaa na hela ndani kuiangalia na kwenda hospitali kujua shida nini, kipi cha maana?
Sasa 50,000 ikitoka ndani tutabaki na nini sasa?
Ah ah. Kwa hiyo tuwezaje kukaa hivi ukiwa una maumivu makali kiasi hicho? Mimi siwezi kwa kweli, siwezi. Hebu subiri. Hela umeweka wapi?
Hapo chini hapo kwenye kochi. Na kisosoni usisahau.
Sasa hivi dada,
Salama, habari yenu?
tunaomba kuona daktari.
Dokta.
Eh.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Majogo Juma.
Unatokea wapi?
Mbagala Kuu.
Miaka yako?
34.
Sasa mnaweza mkaenda kumwona daktari, yupo chumba namba 2.
Chumba namba 2.
Haya, asante dada.
Ndugu yangu Majogo, tumekufanyia check up mwili mzima, imeonekana una donge tumboni,
Kivipi tena?
hivyo basi unatakiwa operesheni haraka iwezekanavyo, vinginevyo uvimbe huo utakuletea kansa na matatizo makubwa mno,
Mungu wangu.
na gharama za operesheni hiyo ni 1,700,000.
Mama, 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 mama,
Natoa wapi hiyo pesa mimi?
mimi Naingia wapi dokta?
Mume wangu.
Naingia wapi mihela kama hiyo? Hata siku moja sijawahi kuishika toka nizaliwe dokta. Naomba nisaidie, naomba msaada wako.
Dokta, naomba tusaidie dokta, si hatuna uwezo wa kutoa hiyo pesa.
Kaeni na ndugu zenu, mweleze changamoto nzima, watajua jinsi ya kufanya. Mwelezeni changamoto zote, watajua jinsi ya kuwasaidia.
Okay, sawa sawa,
Sawa dada?
ndio dokta.
Sawa mama Jogo?
Sawa
Msipuuze, hii swala ni muhimu sana.
sawa dokta, ndio dokta.
Tunachotakiwa tu operesheni ifanyike haraka. Sawa?
Sawa, acha tupambane dokta.
Dada Amina, naona bado unadaiwa huku. Pesa inahitajika, maana mi nataka pesa ziwe zimekamilika, zinahitajiwa huku. Unajua pesa zenyewe sio za kwangu, au ndo mmesahau?
Sawa dada, mimi nimekuja kumalizia deni.
15,000 ulikuwa nabaki na deni ya 20,000.
Nitakuja kumalizia wiki ijayo, maana mambo yenyewe ni magumu.
Ha. Dada, mimi hizi pesa sio za kwangu, pesa zinahitajika, pesa zinaga undugu bwana.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sasa ndugu zangu, mimi nilikuwa na shida, nimepata mafuriko nyumbani kwangu, nyumba yangu imedondoka. Sasa nilikuwa shida yangu mnichangie kama milioni 3.
Dadangu, I say, pole sana,
Asante.
maana matatizo haya.
Ila mimi hapa kwenye akaunti kuna 2,800,000. Ila usihofu, nitakupa hiyo pesa, maana bado kuna watu ambao wanatakiwa wanienezee hela.
Haya, nitashukuru.
Karibu kaka. Vipi?
Haya jamani, tutaonana wiki ijayo.
Haya.
Aisee. Haya basi, kwa elini ndugu zangu.
Haya, asante.
Kaka, pole. Karibu. Baba. Aisee, kakaangu mbona hivyo?
Acha tu dadangu, naumwa mimi. Dada, nimepatikana, huwezi amini. Nimetoka hospitalini hapa, nimeambiwa na uvimbe upande wa kulia. Nahitajika nifanyiwe operation na pesa kama 1,700,000 wanahitaji ili nifanyiwe huo operation. Dada yangu, please nisaidie. Nakuwa na nikopeshe, nitalipa hata kidogo kidogo. Please nakuomba, please.
Hey, wifi, tunaomba tusaidie kwa kweli.
Aisee, wifi yangu, unajua moyo mgumu kiasi hicho cha kumuima kakaangu pesa sina. Ila humu ndani sina hata senti. Humu ndani kweli mimi sina. Pesa ambayo niko nayo ni pesa za watu za mkopo. Tena mwenyewe unajua kwenye akaunti humu sina.
Nisaidie, mume wangu anaumwa.
Mimi najua hilo wifi yangu, ila tatizo humu ndani pesa ambazo niko nazo ndani humu ni pesa za watu.
Ni shilingi ngapi hiyo ya watu?
Nina 2,000,000 tu kakaangu na 800,000 hapa. Sio za kwangu, ni za wanakikundi. Kakangu, ningekuwa nazo ningekusaidia kweli.
Nisaidie mdogo wako nakufa mimi. Utanikosa dada, utanikosa mimi.
Se kakaangu, inanipa huzuni sana, nahuzunika kweli, ila sasa ndo hivyo.
Sawa, sawa, natosha.
Kakangu, sinikasirikie bure, pesa zenyewe za watu ndugu yangu.
Tosha.
Aise, pole sana.
Hiyo ajali umepata sehemu gani?
Nilipata maeneo ya misheni kule.
Tatizo wewe una shida. Wewe kila siku nakwambia usitembeze spidi gari, alafu tatizo wewe unakuwa unakunywa sana pombe.
Samehe bosi, samehe, siwezi kurudia tena.
Sipendi mambo ya kipuuzi ujue. Madereva wako wengi sana.
Ndio.
Naweza kukufukuza kazi nikamchukua dereva mwingine. Hiyo awamu ya tatu unaniletea mambo ya ajabu ajabu.
Fanya hivyo, samehe bosi.
Hata mambo yako bwana.
Samehe.
Gari yenyewe umeweka wapi?
Nimeweka gereji kule.
Ah, toka hapa.
Haya.
Hata mambo ya puuzi puuzi tu. Sasa vipi wewe? Sasa vipi? Haujambo?
Sasa naumwa dada.
Nini shida?
Dada, leo ni siku ya tatu, ili tatizo bado nahangaika nalo. Nimeenda hospitalini nimeambiwa na uvimbe tumboni, natakiwa nifanyiwe operation mkubwa. Wanahitaji shilingi 1,700,000. Hapo unapotuona na mke wangu hatuna hata shilingi 10, hata 100 hatuna.
1,700,000.
Ya, sina hata 100 brother, sina hata shilingi 10 hapa. Naomba msaada wako, hata kama kunikopesha tu, mimi naomba unikopeshe.
Shemu usilie, usilie. Haya matatizo yapo yameumbiwa wanadamu. Sasa sikiliza. Sasa ukikutana na dereva wangu hapo.
Ndio.
Yule dereva ameangusha hiyo gari, haisi yangu naifahamu ile, ameangusha, apata ajali. Sawa. Kwa hiyo humu ndani na 1,000,000 tu.
Asante.
Sawa. Na 1,000,000 nataka nipeleke kule garage kwa ajili ya kurekebisha ile gari ili ingie barabarani niweze kupata pesa.
Shemeji, shemeji, naomba unisaidie, mume wangu anaumwa sana. Naomba tusaidie hata kwa kukopesha, nitalipa hiyo hela shemeji, mume wangu anaumwa sana.
Najua, lakini ndio hivyo. Siwezi nikatoa 1,000,000 kukupa wewe. Unaona? Hebu tengeneze gari, ingie barabarani niweze kupata pesa. Umeelewa ndugu yangu?
Unathamini gari, unathamini gari kweli kuliko roho yangu mimi kaka, kweli?
Hapana, wewe nakusamini, lakini sasa ndio hivyo. Siwezi kutoa 1,000,000 kukupa wewe kisha kurekebisha gari yangu, ingie barabarani nipate pesa.
Okay.
Wewe nitakusaidia tu, haina shida. No. Hiyo milioni yako kwa ajili nataka nipeleke kule gereji. Kwa hiyo napeleka hela nauli, alafu tutawasiliana kwa leo sina pesa kwa tena. Hiyo 1,000,000 napeleka gereji. Shika hiyo nauli.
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 Mungu akubariki na hiyo nauli yako. Asante kaka, asante.
Kwa hiyo sasa hata shilingi 2000.
Tunakuzika gari.
Hapa nyumbani mimi nategemea gari yangu na 1,000,000, lazima nipeleke gereji tengeneze gari yangu ingie barabarani.
Nitakuzika kaka.
Ndugu ana lawama. Mimi naishije sasa? Lazima nipeleke gari, nipeleke hii 1,000,000 tengeneze gari, gari ingie barabarani nipate pesa. Mimi naishije na familia sasa? Wewe nikupa milioni wewe, nitapata wapi hela ya kutengeneza gari yangu? Hata mambo ya lawama lawama bwana.
Ah, kaka asante.
Nimekuja tena kwa awamu, naomba msaada wako. Nimeenda kwa dada yangu, nimeenda kwa kaka yangu, hakuna msaada wote ambao nimepewa. Kaka ananiambia kwamba gari yake imepata ajali na pesa alionayo milioni 1 anaenda kurekebisha gari yake. Dada hela yake ya vikoba naye amesema hawezi akanikopesha, asije akagombana na watu wa vikoba wenzio, atashindwa kuwarudishia marejesho. Kwa hiyo sina jinsi dokta, naomba nisaidie, kweli naumwa na nimekwama kweli, sina jinsi. Naomba msaada wako.
Yaani wanathamini magari na vikoba kwa kusaidia ndugu yao. Kwani nyie mnaishije?
Sasa
Eh? Ni watu aina gani hawa?
tena uwezo wanao, yaani wanao kabisa
Ni binadamu aina gani nyie? Eti mama, ni watu aina gani hawa?
Ndio hivyo dokta, mimi nilikuwa naomba tumsaidie mume wangu kwa namna yoyote, tutalipa hiyo pesa ili mradi tu apate matibabu. Pesa, please nakuomba.
Inasikitisha.
sana sana.
Ukathamini gari, ukathamini kwenda vikoba, kwa kumwangalia binadamu anayeumia.
Hivyo.
Lakini msijali, mimi nitawasaidia.
Asante Mungu.
Nitawasaidia, sawa?
Wifi, wifi, wifi.
We nini?
Wifi, Majogo amefariki. Wifi, Majogo amefariki.
Kaka mami. Wifi mwangu ameondoka mwangu. Kaka. Wifi naambia unanitania wifi. Naambia unanitania. Naambia unanitania wifi.
Wifi, ni kweli Majogo amefariki baada ya kufanyia operation tu akafariki. Na dokta amesema kwamba mwili hauwezi kutoka bila milioni 2.
Natoa wapi milioni 2? Natoa wapi? Mwite kaka. Ngoja nimwambie kaka. Halo kaka.
Halo. Ah, bibi sister.
Hivyo na habari ya hayo ambayo ametukuta huku kakaangu. Kaka Majogo eti amefariki.
Nini? Majogo kafa?
Ndo amefariki hivyo, mke wake amekuja kuniambia muda huu kaka. Nilikuwa natoka kwenye mazingira ndo amenitaarifu. Yaani hatuko naye tena. Hospitalini wamesema kwamba kuchukua mwili wa marehemu inaomba milioni 2 kakaangu.
Hospitali. Milioni 2?
Kaka, sijui sasa tunafanyaje kwa hali hiyo.
Sawa, 1,100,000 ninayo. Wewe shilingi ngapi ya?
Na 1.5 milioni. Basi kaka, fanya mpango japo uje. Njoo nayo. Na mimi nina 500,000 hapa, japo tuongeze twende kuchukua mwili wa marehemu.
Sawa, nimekuelewa. Basi tukutane hapo hospitalini, haina shida. Tutalipa hiyo hela.
Moyo wangu unaniuma kakaangu.
Sawa, nimekuelewa. Ah, poa poa. Sisi ni ndugu zake Majogo aliyofanyia operation kwa bahati mbaya amefariki. Kwa hivyo tumekuja kuchukua mwili wake.
Mmeleta hiyo pesa?
Ya, tumeshakuja nayo.
Nendeni pale reception mkalipia.
Sawa.
Ndugu yao alivyokuwa hai walishindwa kumsaidia. Leo amesikia taarifa kuwa amefariki, eti wanakuja kulipa pesa.
Majogo.
Na na
Majogo. Shehe. Ndio nini sasa? Wote tunaambia kama ameshakufa. Tunamkuta ndio yuko nje. Ndio nini sasa shehe? Habari gani unatuletea habari za ajabu hizo?
Alafu mtu kama huyu ndio wewe iwe ukanyaga nyumbani kwangu.
Habari gani tena hizo? Huyu kuna mtu mzima ameshakufa huyo.
Nilikuja kuomba msaada kuhusu mume wangu.
Ulikuja kuomba msaada wakati mume wako huyu mzima, au ndio umemtaka
kaka, dada,
Kulikuwa hamna namna.
afe? Au ndio umetaka afe sasa?
dada, inatosha kaka, inatosha dada, inatosha. Acheni kumsema basi hivyo mke wangu, eh? Kwani na roho ya huruma basi hata chembe. Dada, kaka, kwa nini mnathamini sana msiba? Kwa nini mnathamini mtu aliyofariki kuliko kuthamini binadamu ambayo yuko hai hali ya kwamba anaumwa? Eh? Kwa nini? Kwa nini msiba mnaung'ang'ania sana? Kwa nini msiba mnagombania sana? Msiba unasababisha watu mnatengana hata undugu, lakini mtu akiumwa mumthamini, hata aumie vipi, hata alie vipi, mnamtenga. Dada, kaka, naomba mnisamehe kwa hili nililolifanya, lakini hii ndio suluhisho ya tatizo langu. Sio kosa lake hilo, naomba mnilaumu mimi. Nimekuja mara ngapi nyumbani kuja kuomba msaada ili mnisaidie kwa ajili ya hili tatizo. Kila mtu ananiambia hana hela, mwingine anasema anapeleka gari, anapeleka hela zake kufanyia ukarabati wa gari. Dada, ulisema hela vikoba unadaiwa, sio yako. Mimi ningefanyaje? Why? Na sio nyinyi tu hiyo tabia. Dunia mzima hilo swala linajulikana. Mtu akishaambiwa kuna msiba anauthamini sana sana, na kuthamini sana msiba, lakini kipitisha mchango kwa ajili ya mtu kumpeleka hospitali, wengi wanasemaga hawana chochote kitu, hawana mchango, hawana nini. Ndio hili ambalo mmelifanya ninyi, nilaumuni mimi, ndio nimesababisha yote.
Kakangu nisamehe sana.
Sikuona mbinu yoyote ya kuweza kuifanya zaidi ya hii. Ndio nimefanya operation hivi. Nyinyi mnajisikiaje dada, kaka, mnajisikiaje? Mimi sasa hivi naongea na nyinyi hivi, hali ya kwamba kidogo hali yangu ni nafuu.
Nisamehe bure kakaangu. Vipi? Naomba nisamehe. Nisamehe wewe pia, kweli nilikosea.
Sio ndugu wangu.